Wa kipindi cha Imba Toka Moyoni. Kwa mara nyingine tena tunaonana katika session mpya kabisa, na leo tena nitaendelea kuongelea vitu mbalimbali vinavyohusiana na kuimba. Kwa hiyo leo nitaongelea kitu kimoja, na kitu chenyewe ni kwamba ni matumizi ya sauti, okay? Yani kuimba katika sauti ambayo unaiwezea, maana yake kwamba range ambayo wewe unafikia katika uimbaji wako. Kwa maana kwamba kwa mfano unaweza ukasikia wimbo wa mtu ukatamani kufanya copy au kitu au cover na kadhalika, wewe unakuta sauti yako na wewe haviendani. Kwa hiyo wewe usijaribu kumkopi mtu kama alivyo yeye sauti yako. Kwa mfano wewe una sauti ya chini na unatamani uimbe labda wimbo wa Ali Kiba kwa mfano, ulinitenda sana sababu nilikupenda wajua, kijijini kwa bibi Kigoma, iliniuma sana, hivi leo nipo da, aliyenipenda nishamoa. Je, wataka kumjua jina? Aitwa Cinderella. Rudi home wewe, rudi nyumbani, wasalimie Kigoma, wameishaoa. Yes, kwa mfano kama huu, mimi nimeimba kwa sauti yangu ambayo niko comfortable nayo. Lakini sasa ukiangalia Ali Kiba ana range ya juu kuliko ninavyoimba mimi. Kwa hiyo mtu mwingine akisikia anaanza kujaribu kumkopi Ali Kiba kama alivyo, ataanza ulini, anaimba hadi mishipa inatoka kama cobra hivi, au sio? Haitakiwi. Inatakiwa ujue range yako inaishia wapi. Imba sauti ambayo inaendana, yani unaimba kutokana na range zako wewe unavyoweza kufikia. Yani kila mtu anaweza kaimba wimbo wote. Kama unazijua key za muziki, kama unajua kusikia muziki, utaimba kutumia sauti yako. Imba sauti ambayo ukiimba una relax. Kwa mfano nikaimba wimbo wangu mwenyewe, kwa mfano nikasema Walai, I really gonna die if I take advantage and never say goodbye. My love, I never going to hide. If I take it tomorrow, you gon' be my wife. Baba God, I swear it for my heart. If I'm gonna leave this girl, let me back to hell. Baba God, I swear it for my heart. If I'm gonna leave this girl, let me back to hell. Yeah. Vitu kama hivi. Kwa hiyo unatumia sauti ambayo ukiimba unakuwa comfortable. So lazima mtu anakuambia eti imba key za juu hata kama key zako wewe hazifiki, unasema walai, unakuwa unaumia. Imba katika comfort zone, yani ni sauti ambayo wewe ukiimba una relax, okay? Unaweza kutumia hata hiyo key ya kuongea lakini ukaimodify kutengeneza ile tone nzuri ya kuimbia, au sio? Hivyo yani. Kwa hiyo jaribu kuimba sauti ambayo wewe ukiimba una relax. So lazima wewe ukimsikia mfano labda Angel Ben anaimba wimbo wake Mr. Tekete, basi na wewe jaribu Mr. Tekete, yaani unatoa mishipa kulingana na jinsi wimbo uko juu. Hapana, imba kulingana na akili yako na kodi zako zinavyokwenda, hivyo utaimba kwa urahisi. Jaribu kutafuta sauti ambayo utaimba comfortable, au sio? Yes, so lazima uimbe kiza. Fikiria nyimbo nyingi kama za Passengers, kama anavyosema ule wimbo wake ule Only Me the Light When It's Burning Low, kaimba kiza chini, au wimbo wa Ali Kiba mfano anasema, napenda kutumia Ali Kiba sababu one of my favorite artists, okay? Kwa mfano wimbo wake anasema seduce me like what the hell. Yes, ameimba ni sauti yani kwa kiwango cha chini, yani kiza chini, lakini unasikia wimbo una sound vizuri. Sio lazima ushout au kama wale wanaoimba muziki ya rock. Ya, hapana. Unaimba katika comfort zone, yani unaimba kwa utulivu, au sio? Yeah. Na kama hujanielewa, nilikuwa nataka nisisitize tu, jaribu kutoa comment hapo chini, ama namba yangu itakuwa inapita, ama subscribe kisha ubonyeze kengele ili upate kujua kitu gani kitajiri.